Karibu tena ECO-AFRICANA TV. Leo siku nyingine tena tumewaletea automatic brooder. Unajua bwana, watu wengi wanatumia bulb katika kulelea vifaranga. Pause.
Ambayo ni kama hizi hapa.
Kama hizi. Sasa japokuwa watu wengi wanatumia bulb kulelea vifaranga, kuna rangi hii nyeupe na rangi nyekundu. Japokuwa watu wengi wanatumia kulelea vifaranga kutumia bulb, lakini changamoto kubwa ambayo wanaipata ni kwamba matumizi makubwa ya umeme. Hiyo changamoto ya kwanza wanakutana nayo. Lakini changamoto ya pili, endapo hii balbu katumia masaa 24, vifaranga huwa vinakimbia kwenye eneo la joto, vinakaa pembeni, ndipo hapo utavikuta sasa vinapanua midomo, vinapanua mabawa. Baada hapo unaweza kupata vifo vingi sana kutokana na joto kuwa jingi kupitiliza kwenye brooder yako. Sasa kama sisi ECO-AFRICANA tumekuja na solution ambayo itakusaidia wewe kutumia brooder yako pamoja na balbu zako, lakini system ya automatic brooder itakusaidia kwamba endapo joto litazidi au kupungua, basi itakuwa kiasi kinachotakiwa kwenye brooder. Kwa hiyo vifaranga vitakuwa vinapata joto sahihi linalotakiwa kwenye brooder pasipo kuongezeka wala kupungua kwa wakati wote. Kwa hiyo hiki kifaa unachokiona hapa mbele yako ni kifaa cha automatic brooder ambacho tumekitengeneza, ambacho kinachukua balbu mbili kama unavyoona hapa. Hii ni balbu ya kawaida ambayo balbu hii sasa inatumika, itakuwa inawaka masaa 24 kwa ajili ya mwanga. Lakini pia tumetengeneza njia mbili za balbu hizi hapa, ambazo hizi njia mbili ni kwa mtu ambaye analea vifaranga kuanzia 200 hadi 300, lakini sana sana ni 200 hadi 100, 200 hadi 100 kwa balbu mbili. Inategemea na mazingira ya joto, aidha mazingira mkoa aliopo una baridi au joto. Lakini pia ina controller, ina switch ya taa balbu ya kwanza na balbu ya pili, na hii switch ya kuzima hii controller. Lakini pia ina sensor. Sasa nataka tukaonyeshe sasa namna gani ya kutumia au kina faida gani katika matumizi hiki kifaa. Sasa mfano hapa tuna box letu. Sasa hili ndio inakuwa ni brooder. Sawa? Hili ni brooder. Kwa hiyo kifaa chetu hiki tutakiweka hapa. Tutakiweka hapa. Sawa? Baada hapo tutachukua hii holder. Hii holder tumesema kwamba ni taa ya kawaida ambayo kwa ajili ya mwanga. Kwa tutachukua taa ya kawaida kwa ajili ya mwanga hii hapa. Tutaweka kwenye kona hii huku ndani ya box. Kwenye kona hile pale ndani ya box, sawa? Baada hapo tutachukua taa ya joto. Sawa? Tutachukua na holder. Sisi tunatumia holder hizi hapa. Unapotumia kwenye balbu au wale wanatumia kwenye kulelea vifaranga hizi balbu, tumia holder za udongo kama unavyoziona hii. Hii ni holder ya udongo, tofauti na holder zile za kawaida. Usitumie holder za kawaida za hardware. Utasababisha kwanza nyumba yako ipate shoti au balbu kuzima wakati wewe umelala, balbu kule haifanye kazi, ukadhani inafanya kazi lakini haifanyi kazi kwa sababu ya nini? Ya holder. Usitumie holder za plastiki, tumia holder za udongo. Kwa hiyo utafunga balbu ya kwanza. Kwa hiyo tunafanya hii mfano, nitaiweka hapa pande huu, pande huu hapa, nitaiconnect hapa. Okay. Nitachukua balbu ya pili. Chukua balbu ya pili ambayo holder hii hapa. Tafunga balbu ya pili. Baada hapo tutaweka kwenye engo hii huku. Kwenye engo hii hapa. Okay. Sasa ukiona sasa hapa, huu ni mfano wa brooder yetu. Sasa tumeshaweka namna hii. Kwa hiyo baada ya kuweka mpangilio huu hapa wa balbu huku, balbu kule, hii taa ya mwanga, hizi taa za joto, na kwamba joto sasa likizidi hizi balbu zote zitazima za joto. Kwa hiyo baada hapo utachukua hii sensor utaining'iniza, utachukua hii sensor hii ya kwenye control utaining'iniza hapa kwenye katikati ya nini ya mashine yako hapa. Kwa hiyo kisha brooder yetu sawa, naenda kuweka kwenye umeme hapa namna hiyo. Lakini sasa turudi hapa, kwenye controller, kwenye hii setup. Hii setup switch katikati tumesema tunawasha mashine. Tukiwasha mashine automatically utaona kule taa ya mwanga imewaka, si ndio? Lakini sasa tunakuja tunawasha taa za joto, ambayo hii taa mojawapo kama unavyoona kule tumewasha na njia yake, huku kwenye brooder ina njia yake, na taa ya pili hii hapa tukiwasha hapa ni hii huku Ina njia yake. Sasa faida yake ni nini? Ni kwamba kama wewe una vifaranga wachache, aidha 50, unataka umenunua mfumo huu lakini una vifaranga 50, unaweza kutumia balbu moja tu, hii balbu nyingine ukazima, sawa? Lakini kama una vifaranga wengi 200, basi unazitumia balbu zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii control inakuwa inasaidia kwamba vifaranga joto lako lisizidi wala lisipungue kiasi kinachotakiwa, kwa sababu tunajua kwamba kuanzia wiki ya kwanza joto linatakiwa liwe 36 mpaka 37, hiyo wiki ya kwanza. Wiki ya pili joto linatakiwa liwe 34 mpaka 35. Hilo ndio joto la vifaranga ambao wanahitajika watumie kwenye brooder yako. Kwa hiyo joto likizidi lazima utapata hasara ya vifaranga, na joto likiwa chache lazima utapata hasara katika uleaji wa vifaranga. Kwa hiyo tunawashauri sana watu wanunue hiki kifaa, ni kizuri sana. Kwa hiyo hiki kifaa ukinunua peke yake, kifaa tu bila balbu, utakipata kwa shilingi 50,000. Lakini ukinunua na balbu moja utapata kwa shilingi, kwa hiyo balbu na holder yake shilingi 15,000. Kwa hiyo unachukua tu 50,000 una plus na balbu unazozihitaji. Kwa hiyo kama unahitaji balbu 8, basi unachukua balbu moja na holder yake shilingi 15,000, una plus mara 8, unajumlisha na hiki kifaa shilingi 50,000. Kwa hiyo hii inakurahisishia wewe mfugaji kupunguza gharama ya umeme kwa kiasi kikubwa, lakini wakati huo huo vifaranga vyako vinakuwa salama katika hali ya joto linalotakiwa.